Hello guys, it's another day. Kwa hapa na Uncle Cyrus. Venye tu nilikuwa nimewaelezea, niko na channel mpya. Na hii channel naomba support yenu. So ukiingia pale hivyo kwa YouTube utapatana na channel yangu najiita Uncle Cyrus. Naomba tu support yenu. Ingia hapo subscribe, comment, share, like na nitafurahi. Ikiwa channel mpya najaribu kujituma hapa na pale, na before nifike nipate hiyo nguvu ya kuingia kwa street, nitumia studio ya Senior Dave. Nashukuru sana juu amekubali kunisaidia na akanipa studio yake nitumie before nipate ile uwezo na nguvu ya kuingia kwa street na jaribu kusaidia kuna mashida pale. Najua Mungu akiwa yote itawezekana. In the meantime, niko hapa na Mtume Elvis.
Yes.
Habari yako?
Niko salama.
Kwa salama?
Nashukuru.
Nashukuru pia. Nataka tuongee mawili matatu hapa.
Hata ndio nimefika. Nashukuru kukuona uko mzima.
Niko mzima kabisa.
Yes, ni Mungu.
Nashukuru pia kukuona. Uko aje lakini?
Mimi niko salama. Hata nimekuona nikakumbuka ukisema hapo ni subscribe, sikuwa na data. Saa hii kuna wifi ya Senior Dave, hata nitumie kusubscribe.
Kweli. Tashukuru.
Pia mimi niongezee hiyo subscriber moja.
Naona
Ndio hii, si ndio?
kweli kweli.
Niko subscribed, niko
Sasa naona nilikuwa 300, nimeongezea zimekuwa 31.
amina.
Najua hata zikiongezeka hivyo na Mungu atasaidia sana.
Yes. Kweli.
Mr. Elvis ama Mtume Elvis.
Yes sir. Yes sir.
Nataka nifanye tu interview kidogo hapa.
Nataka kuni interview.
Nataka kuinterview.
Niko tayari.
Uko tayari? Mimi niko tayari.
Usiniulize maswali ngumu sana.
Ni ile tu rahisi rahisi tu. Najua hapa nilikuwa nimekuona hapa hivyo kwa Senior Dave studio yake. Naona ni director wake.
Mimi director.
Saa zingine nasikia kuna kipawa fulani ya kuhubiri. Ukiingia pale kwa maombi unaomba sana.
Ni Mungu.
Sasa nataka kuuliza Elvis. Ulisomea wapi?
Mimi hata kabla nikwambie mahali nilisomea, naitwa majina yangu yote matatu.
Okay, oh, by the way majina yako.
Naitwa Elvis. Nilipata nikiitwa Elvis Murimi Ndirangu.
Aha.
Hiyo ndio majina yangu.
Kweli.
Umeniuliza kusomea.
Aha.
Kusomea nilisomea primary school, nimesomea around shule 5.
Primary school. Shule 5.
Yes.
Aha.
Sababu wazazi ambao walikuwa wananilea walikuwa wanahamahama. So nilikuwa napata nasomea hapa kutoka class 1 mpaka 3, kutoka class 3 mpaka hivyo. So sijui kama naweza zitaja ama
Okay. Unajua ukiingia primary school kuna ile chekechea nursery.
Chekechea.
Ulisomea wapi hiyo nursery?
Chekechea nilianza shule inaitwa Umande.
Umande.
Umande Primary School iko Nanyuki.
Aha. Nanyuki, aha.
Place inaitwa Daiga. Nikasomea hapo class 1, 2, 3, kutoka class 3 siku hapo mwisho mwisho, sababu nakumbuka nilihamishwa shule nikarudishwa class 3.
Aha.
Si unajua hiyo
Kwa repeat sasa. Aha.
hiyo wakati ukihama shule ulikuwa unapata ukihama unaenda unakwambia urudi.
Yes.
Nikatoka Umande tukahamia Nyandarua, place ilikuwa inaitwa Pasenga. Nikasomea Pasenga hapo. Sasa hapo ndo nilisomea wakati mkubwa sana juu nilisoma mpaka class 6. Nikatoka Pasenga nikaenda to a neighboring school after mwalimu ambaye alihamishwa, kuna head teacher alihamishwa, kukaletwa mwingine. So huyu ambaye alikuja mpya hakuwa na support dini yangu hiyo wakati, sababu nilikuwa Seventh Day Adventist na tulikuwa tunaenda tuition Saturday. So alipohamishwa akakuja shule yetu akasema lazima na lazima mtu akuje shule.
Shule.
Na wale ambao wanajua, wale watu wa Seventh Day, wazazi wa Seventh Day, heri mtoto afukuzwe shule lakini asikose kwenda nini.
Lakini kanisa.
So nikahamishwa nikapelekwa sasa ingine ilikuwa inaitwa Melan.
Bado Nyandarua.
Hapo tu neighboring. Hapo ndo nikasomea class 7 na 8, ni tatu.
Okay. Shule tatu.
Nikamalizia huko.
Aha. High school umeingia, mlifikisha masomo hapo.
Sikufikisha masomo hapo.
Aha.
Niliingia high school. Nikaingia high school, nikasomea shule ambayo inaitwa Kereti. Kereti Iko Nyeri County. Tetu constituency, mahali kunaitwa Kereti. Nikasoma hapo form 1, form 2. Wale wazazi pia wakafanya hivyo, nikahamishwa. Kutoka form 2 nikaenda sasa Kirinyaga, ambako nasemanga huko ndio I believe wazazi wangu wako.
Pale Kirinyaga.
Kirinyaga County. Hapo nikasomea form 3, form 4, shule ambayo inaitwa Kathaka Secondary School.
Sasa umefika form 4 ukamaliza masomo hapo.
Sikumalizia hapo.
Okay.
Nilijaribu bado kuendelea, lakini sasa hapa kwingine haikumalizika.
Uliingia college ama university?
Niliingia college. Niliingia college Mukurweini Technical. Nikasoma building technology first year, ikashindikana.
Inaitwa cosmetology.
Building technology. Hiyo ni Building technology.
Oh, building. Aha. Oh, nilikuwa nimesikia beauty.
Ni building and construction, lakini under building technology.
Okay. Jamaa umesoma soma nimesikia.
Kidogo tu.
Soma soma. Ah, sasa umefika pale Mukurweini. Ulikuja hapo aje hapa patana Senior Dave?
Kupatana na Senior Dave, hiyo story ni kubwa.
Aha.
Na nikianza kuikumbuka wakati mwingine nasikianga niko na deni kubwa sana kwake. Ama niko na mzigo ambao nafaa, ama nafaa siku moja nimshukuru na njia ambayo Mungu ataniwezesha. Sababu Senior David mimi nasemanga hata kama ameandika pale changing lives, mimi nasemanga he changed my life. Sababu hiyo story Cyrus, sijui kama nitakuelezea ama, lakini interview.
Tuelezee, tuelezee, tuelezee tu tuisikie.
Na ni mambo ya mapema, inaambiwangwa past ikipita imepita.
Imepita, imepita.
So senior mimi nilipatana naye akiwa kwa kazi yake ya kawaida, kazi ambayo anafanya, kazi ambayo yeye hufanya hii tu ya kawaida ambayo pia tunaendelea. Hiyo wakati nilikuwa kijana mdogo, ndio nilikuwa nimetoka kuteseka, shule imekataa. Kutoka hapo bado nilikuwa nasikia hivyo venye umeniambia kuhusu kipawa ya Mungu. Mimi kutoka nikiwa shule, kutoka nikiwa mdogo, Sunday school sikuwa ikosa. So nilikuwa bado na ile kitu ya Mungu, lakini ile wakati wa ujanani, unajua ukifika ujanani unafikanga mahali unajisahau.
Aha.
Acha niseme nilikuwa nimejisahau kidogo.
Yuko na marafiki hapa, ile pia pressure, wanatembea hivi nini nini.
Pia pressure, unatembea adolescence pia, unaona.
Yes.
Unapata unasahau ama una lose focus ama purpose yako kwa maisha.
Unajisahau.
So mimi nilipatana na Senior Dave nikiendesha tuktuk. Na nilikuwa dereva wa tuktuk. Na yale mambo ambayo niliyapitia ule msimu, mimi huwa naomba Mungu kusiwahi kuwa na mtu mwingine atapitia hayo.
Okay.
Sababu nilikuwa nimewekwa na mama.
Ah, kuwekwa. Ulikuwa mfungwa. Unaitwanga aje kama mfugo?
Nilikuwa nimewekwa na mama. Mama ambaye alikuwa ameniweka akili, sijui jinsi ambavyo alikuwa amenimanipulate. Niliishi kujua ni mama. Ni mama mzazi. Hata kama wakati mwingine alikuwa mdomo inateleza hivyo, anasema si mama mzazi.
Okay, mama mzazi aje?
In short, najaribu kusema hata saa hii sijui my mom and my dad. I don't know my mom, sijui my dad, and sijui siblings, but nasikianga wako.
Yenyewe umekapitia nimesikia. Sasa hapa uko unaendesha tuktuk. Ulikuwa unaendeshea wapi? Mtaa gani?
Kabla tufike hapa kwa kuendesha tuktuk, mimi nilipata ndoto, hata nakumbukanga kulikuwa lini. Hiyo siku sitawahi sahau. Ilikuwa May date 24. Mimi nikaamka, hiyo time nilikuwa Kirinyaga. Nikaamka nilikuwa na hiyo kitu, hii mambo ya utume, kichwa yangu hata wakati mwingine watu nasemanga ni kama haikai normal. Unaona, sababu mimi nakumbukanga nilitokanga na nikakuja Thika. Na mimi hiyo siku usiku nililala, nikasikia sauti ikiniambia toka hapa, enda mahali nitakuonyesha.
Nitakuonyesha.
Na nikushtue Cyrus, sijui story kama hizo ushaisikia. Mimi sikuwa na fare. Sikuwa hata ati na shilingi yenye ati ningetoa hivi nilipe. But Kuchukua tu kabag, nakumbuka nilichukua kabag fulani nilikuwa na kenyewe. Nikaweka manguo kidogo. Wazazi wangu walikuwa wananilea. But mimi sasa nikipatana na hivyo siwezi mjua. Sijui venye kulienda.
What do you mean?
Siwezi mjua.
Sasa unajua hata nashangaa nashindwa.
Nilitoka.
Mzazi wako amekulea.
Amenilea tena kwa misingi ya kanisa.
Misingi ya kanisa. Umefanya transfer, umetoka shule hii mkaenda lingine, so umekuwa ukiwa na wazazi wako. Umetoka Nanyuki ukaenda Nyandarua,
Nyandarua na Kirinyaga.
ukarudi Kirinyaga. Hiyo ni span ya nikihesabu mtu anasoma ni kutoka miaka 8 primary na miaka 4 secondary.
12.
Na mko na wazazi wako ndio wanakulea, ndio wanakulipia fee. Na kwa bahati mzuri ukapita ukaingia pale polytechnic na ukasoma soma.
Yes.
How do you mean? Hii tunashangaza ati wazazi wako wakumbuki.
Hiyo ndoto ndio sijui na nitaiweka aje. Hiyo ndoto ndio ilikuja kubadilisha maisha yangu. Sababu ndio nilikuwa nakwambia mimi nililala. Kasikia sauti, amka asubuhi, funga virago zako, utembee. Hiyo wakati nilikuwa Kirinyaga. Sasa ni before nikuje nianze pia pressure mingi. So nikiwa huko I was spiritually alert. Kasema kwanza nikuje, kasema nabii hakubaliki kwao. Unaona? Na hutakubalika. Mimi nikarelate na ile story ya Abraham. Abraham alipokuwa pale kwake, nchi yake uzaliwa, alikuwa na mali mingi, ng'ombe, mifugo, nini. Lakini Mungu alimkujia akamwambia, chukua hizi zote, enda mpaka mahali nitakuonyesha.
Takuonyesha.
Kwa imani Ibrahim alitoka, Abraham alitoka
Nikaenda.
na akapatiwa. Kwa hiyo imani akafanywa father of faith ama baba wa imani. Mimi nikachukua virago bila hata shilingi hata kwa mfuko, ati hata 100 ati ama 10. Kasema si hivyo ndio iko. Nika trust the process. Believe me, kutoka tu hivyo nilipata mzee fulani, na hiyo time nakuja Thika, Thika mahali sijui. Unaona?
Hata hakuna mtu mwenye ako huku.
Hata hakuna mtu mwenye ati naweza sema kwa huku namjua.
Hakuna mtu najua huku. Hujaikaa tena huku, hata tuseme nilikuwa na beshte yangu akaa huku ni ananipea siku mbili nitulie kwake.
Hata sikujua Thika ni kwenda hivi ama hivi. So mi kutoka tu hivyo na kabag, nikapatana na mzee. Alikuwa anaitwa, namkumbukanga sana, alikuwa anaitwa Mzee Jomo. Kitu hata yenye huwa inanishtua, huwa nakumbuka yule mzee hata sura. Lakini wazazi, babangu na mamangu wasimkumbuki hadi wa leo. Alikuwa na pikipiki. Kaniambia umeenda wapi? Nikamwambia nimeenda hapa town. Kalia nikupee nini?
Lift.
Nikaanza kuona kumbe Mungu kumbe hii ilikuwa mipango ya Mungu.
Je, imetengenezwa hapa na Mungu.
Tukaenda. Mahali aliniwekea, hata si mimi nilimwambia niweke hapo. Aliniambia ni venye unabebango na mtu na lift, aliniambia mimi nimefika, mimi nitakuweka hapo, hapo kwingine maybe naweza tembea.
Unaweza tembea.
Mahali aliniweka hapo, nakumbukanga gari next yenye niliangalia niliona imeandikwa Thika Direct pale juu juu, aliniweka kwa stage. Nikaingia.
Hauna fare.
Nikaingia, nikakaa kiti yenye hizi mbili zinakuanga, kuna kuanga na viti mbili za side ya dirisha na ingine moja, row moja. So nilikaa hizo mbili side ya dirisha. Hapa side hakukuwa na mtu, nilikuwa wa pili. Tukakaa tukakaa, gari haijai. Makonda wakaanza, conductor akaanza kukuja venye wakujanga akipatia mtu risiti, nakwambia lipa. Akakuja akafika kwangu akaniambia lipa. Nikamwambia mimi nitalipa gari ikija.
Ikija.
Unaona? Sijui kama ni seti unataka kunipigisha hapa. Akanipita tu. Watu wakaanza kuingia. Sasa mimi naona watu wanaingia, watu wanaingia. Imani inaenda kushuka, unafanya nini? Hata inafika mahali unaanza kuona ama ni wenda wazimu labda. Naomba tu. Mimi nasikia tu kitu inaniambia wewe enda.
Enda.
Nikaketi, gari kajaa. Watu wakalipishwa. Watu wasemanga kunanga miujiza. Watu wakalipishwa, watu wakalipishwa. Mimi konda nakumbukanga alikuja na hiyo book hivi, kwa ameshika kalamu. Akalipisha watu, akafika kwangu akaniambia, oh wewe ulinipe. Hivyo ndo aliniambia. Akaniambia karibu nikulipisha mara ya pili.
Mara ya pili.
Nilikuwa nimesahau umenipe. Nikamwangalia hivi nikashangaa. Niseme aje sijalipa ama nini? Mimi nikasema labda ni Mungu anafungua nini?
Ashanilipia Mungu.
Mungu labda kuna mtu alinilipia.
Mungu ashanilipia. Yes.
Mimi nikakalia gari. Tukafika mpaka Thika. Kawekwa stage. Siku za kwanza mbili nilalala huko kwa hizo tu vibanda una Kaka unaenda tu na soja, si unajua soja kama wa supermarket.
Kwa streets. Uko tu hapo nje.
Nika make friendship na mmoja alikuwa Masai. Akanizoea siku ya kwanza, nikamuelezea venye iko, though hakuwa ananiamini sana. Akaniambia wewe, mimi sina shida, wewe utakuwa tunakaa hapa na mimi.
Na mimi.
Na mimi. Na huyo jamaa hata sijui siku moja kama nafaa hata niende nimwangalie kwa hiyo supermarket ama bado nakuanga. Huyo soja ilikuwa inafika saa 7 za usiku. Ananiambia anatoa kile kishuka kyake. Ananiambia wewe jiwekelee.
Jiwekelee.
Ananifunika. Yeye anabaki akipiga raundi raundi raundi. Tunaamka asubuhi. Asubuhi kuna mahali ilikuwa naenda side hustle ya chakula za kuku, hizi chakula za kusiaga za kuku. Ananiambia twende unipeleke unikalishe. Tunaenda. Sasa mimi juu si waka pale, mimi namkalisha tu. Yule walikuwa wanabaiwa lunch, wanabaiwa ile uji ya saa 4. Yeye yake akibaiwa hivyo na kikombe, anakuja mahali kunywa hiyo.
Mahali uko.
Tunakunywa nusu, yeye anakula anakunywa nusu na maisha ikiendelea.
Na sasa ukiwa pale Thika wakati unateseka hivi kuna soja pale. Although uteseki, lakini unateseka indirect.
Eh, lazima.
Nakupea chakula yake pale. Ila sauti bado nakuongelesha.
Nikilala, mara nyingi nikilala, kuna wakati ulikuwa unasikia uko sawa, yani unajua kuna ile maisha yenye una expect ukilala mahali kama pale, maybe unafaa ukue ati uko na ubaya, lakini bado hata nikiwa pale mimi nilikuwa nasikia Yani kwa Mungu alikuwa amenipea ile roho ya kutosheka.
Nimetosheka.
Sikuwa na hata sikuwa ijirudisha ati nafika mahali naanza kusema hii ni maisha gani Mungu, mbona unipe. Nilikaa hapo hata nikakaa wiki 2 ama 3. Kakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya 4 jamaa alikuja, jamaa fulani. Akuja akatupata hapo na soja, ilikuwa usiku. Actually alikuwa mlevi. Kauliza Huyo mwenye alikuja na gari.
Alikuwa mlevi yule?
Kaambia soja, hii gari ni park wapi? Nitakupatia hata sijui kama alimwambia nitakupatia 100 uniangalilie. Soja akamwambia park tu hapa karibu na Na sisi.
Na sisi.
Tukamwangalilia gari, tukamwangalilia gari. Alienda kukunywa, hata alienda kuongezea. Akakunywa, akakunywa. Masaa yake ya kuhumu kufika, akateremka tu vizuri akatupata pale. Kaambia soja ndio hii. Akaniangalia. Akaona ni kama aliona, unajua mwili wangu unakuanga mdogo, watu wanaonanga miaka ni midogo lakini ni kama jiwe. Ni kama kajiwe. Akaniuliza, na mtoto mbona unafanya nini kwa streets? Nikamwambia mimi si mtoto. Akaniambia I like to know nini inaendelea. Singemwelezea zile mambo za spiritual. Unajua sasa mlevi kwanza kumwambia unaongeleshwa na Mungu atakushangaa. Mimi nilikuwa tunajitetea nikimwambia mimi niko sawa daddy, mimi niko sawa.
Niko sawa.
Akaniambia no, yuko sawa niambie. Nikamwambia niko sawa na niko sawa. Mimi niliogopa kumwambia mashida zangu. Akarudi kwa gari. Akaniambia hebu kuja. Akakuja hapo kwa, nikaenda hapo kwa dirisha. Akaniambia kwa nini, why are you not speaking up? Nikamwambia mimi niko sawa. Nikakwama hapo kusema niko sawa. Akaniambia hebu nisaidie namba yako ya simu. By then sikuwa na simu. Sikuwa na simu kabisa. So mimi niliambia soja aje, labda nikupe namba ya Ukitaka kunifikia unifikie.
Ya soja.
Kaniambia leta basi ya soja. Nitakuwa nakufikia nayo. Nikampea na akae.
Akaenda.
Mimi nikisema ati nikunifikia, after hata hajatoka kutoka hapa mpaka mbele kidogo, M-Pesa confirmed. You have received 13,500.
We.
Hizo pesa ndio alitumanga. Yule soja ni mtu mzuri, akuja akaniambia yule mzee mwenye umepea namba ametuma nini?
Mapesa.
Pesa. Unaona aje? Sasa mimi nikaangalia, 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 nikaangalia. Hiyo wakati sasa ni ile wakati hujaishika pesa kama hiyo. Bado naangalia huyo mzee amekusaidia. Actually hakuwa na nyumba pia yeye.
Huyo soja.
So mimi nikamwambia juu pia wewe shida zako ni kama zangu. Mimi naomba tu tushike hata kama ni Kanyumba, hata kama utakuwa unarauka unaenda hiyo kazi ya kuku.
kanyumba.
Na usiku unaingia soja. Haina shida, tutakaa, Mungu ataleta jengi.
Jengine.
Huyo soja ndo alianza kuanza kuniuliza, na wewe ni nani? Wewe ni nani? Story yangu ni kubwa. Ni refu sana.
Hata very emotional story. Story very emotional. Lakini Mungu amekujali, amefika kwenye uko sasa.
Refu sana.
Tuktuk, tulikuwa na story ya tuktuk. Tuktuk umeendesha miaka ngapi? Na uko unaendeshea wapi?
Sikumaliza kuendesha tuktuk hata more than one month. Ilikuwa 1 month 2 weeks kama sikosei. Mimi nilienda tena bado maisha ikaanza tena kunipiga. Unajua shetani ni shetani. Nikaanza sasa kuwa desperate.
Wakati mwingine sasa ile nguo zenye ulitoka nazo kule ushago, kuna trouser mbili umezivaa, hii Sunday hii ingine, hii Sunday hii kanisa. Shetani anaanza kuingilia mambo mingi. Hata kitu yenye sasa ilinikosanga kabisa, nilipata kazi yenye sikuwa napewa off hata Saturday ama Sunday. So singeweza kwenda
Kanisa.
Hapo ndo maisha yangu sasa ilibadilikia. Shetani akachukua nafasi, mimi nasemanga ni shetani. A certain lady akakuja kwa maisha yangu. Na alikuja na njia ya kuniambia yeye ni mamangu. Na venye alikuja kuniambia, sijui kama ni kutumwa alikuwa ametumwa ama ni nini. Juu yeye alikuja akaniambia yeye ni mama yangu. Hiyo wakati mimi hata nishaivuta glue. Hii glue ya hapa.
Ile ya chokora ile.
Maisha ilikuwa imenikalia sana. Ilikuwa imenikalia sana. Akuja tukaanza kuongea na yeye. Na huyo mama ndiye alininunulia tuktuk. Na mimi nasemanga ni past. Siogopangi kusema. Because I'm a changed person. Si uko venye nilikuwa hiyo wakati. Unaona?
Kweli, kweli.
Nitafikiria baadaye. Si uko venye nilikuwa hiyo wakati. Siogopangi kusema nililala naye. Unaona? Lakini mambo hayakuwa mazuri.
Hey.
Alikuwa ni Dave, mimi nakwambia ni senior aliniokoa.
Yes.
Hata akitupata mahali alitupata, alitupata mahali si pazuri sana hata kutaja mbele ya watu, unaona? Akataka katu sanitize. Ndio akakuja atakujua, akaona namuita mom na ananiita son. Senior akashangaa, how comes mother and son wanafanya vitu zingine? Hapo ndo follow up ilianza, follow up kidogo. Mungu akakuja, akashuka, akatumia senior na akani disconnect na zile bonds za ushetani.
Ukarudi kwa nafasi yako ya Mungu.
Nikarudi kwa nafasi yangu. Kurudi kwa nafasi yangu, nikasema hapo sitawahi toka, na nikakwamilia Mungu hadi mwisho.
Na ukiwa saidia ya Mungu, lazima akutendee mazuri, akufanyie mazuri, chenye tunamuomba anatufikishia na tunasonga mbele.
Amen. Kweli.
Sasa hapo kwa upande wa Mungu, imekuwa ni tabia ya studio ya Senior Dave. Na imekuwa ni mtindo yako. Wenye tumekuja hapa nimegundua, nimeona hivyo. Wakati naingia hapa napata mtu anaomba sana. Elvis anaomba sana. Na ile maombi yake ni mambo nasikia iko ndani yake, inatoka yenyewe, ina flow yenyewe. Unasikia ni ile maombi yao, pastor ako na nguvu. Anatoa ile maneno, anatoa na nguvu sana. Saa zingine anaweza pata tumeanguka. Nasikia anza kutoa sauti. Hiyo nayo inakuanga aje?
Hiyo venye nitakujibu saa, hiyo ni mambo spiritual. And you have to be spiritually alert ndio uyaelewe. Lakini unaposoma Biblia yako ukiingia tu vizuri pale, itakuelezea kwa undani jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hufanya kazi. Kuna verse mingi ambazo zinaongoza mtu. For example, ukisoma inakuanga John 16 verse either 2 hapo ama verse 3. Acha nikuangalilie, sijui kama niko na Biblia hapa kwa simu yangu, hiyo ingine iko huko. Usikie nikujibu hiyo swali kwa Biblia. Unajua ni vizuri wakati mwingine swali unajibu na Biblia, sababu ni mambo ya kiroho.
Kweli, kweli.
Ni verse si tu na si 13. Sikiza haya maneno. Lakini atakapokuja yeye, Roho wa kweli, ataongoza katika kweli yote, kwa maana hatasema kwa nafsi yake mwenyewe, lakini atayasema yote atakayoyasikia, na ataambia mambo yajayo. Unaona? Kwa hivyo huyo ni Roho Mtakatifu. Hiyo inamaanisha aje? Kuna ukiwa in spirit ama ukiwa mtumishi wa Mungu na ujiweke sana karibu na Mungu, uombe na imani, Roho wa Mungu lazima atashuka. Sababu mpaka ukiangalia katika Biblia, Yesu alipofufuka, alipokuwa na awaaga wanafunzi wake akiwaambia mimi nimeenda, alisema nimewachia nani?
Mwachia Mungu.
Nimewachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa na wali Huyo Roho Mtakatifu ndio mpaka saa hii anatulinda.
Na walida.
Sababu Roho Mtakatifu, kuna utatu wa Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba.
Mungu Baba Enzi za ako, lakini wanafanyaga kazi na intervals. Unaona, Mungu Baba alikuwa wakati wa uumbaji. Unaona, Mungu Mwana akakuja wakati wa kutuokoa. Saa hii ni wakati wa Mungu Roho Mtakatifu, lakini si ni Mungu. Ndio maana naisikia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ndio maana mpaka Biblia inasema ya kwamba kosa ambalo ni ngumu sana kusamehewa ni kukufuru Roho Mtakatifu. Sababu saa hii ni anatuongoza.
Anatuongoza.
Sasa huwezi patana na Yesu ati kwa barabara umsalimie ati akwambie mashida zako. Huwezi. Lakini wakati era za wanafunzi, disciples, si Yesu alikuwa anatembea huko tu anamuona huyu ndio Yesu.
Yes.
Lakini sasa ni Mungu Roho Mtakatifu. So mimi nitakwambia huyo ni Roho Mtakatifu. Anakuanga anaongea jinsi ambavyo Biblia imesema, atawaelekeza na atawaonyesha mambo ambayo amekusudia kufanya.
Kufanya. Na sasa nikuulize swali, Mtume Elvis.
Yes sir.
Akitumia jina mtume, sioni kama nakosea.
Haina shida.
Juu mimi kulingana na kivyangu na venye nimekusoma na venye nimekuona, unapenda kuomba sana. Uko na hiyo kipawa.
Naam.
Nasikia unaitanga a calling.
Kweli.
Okay, naweza kuuliza in future unaweza huo na hiyo mwito unaweza kuwa pastor, maybe a prophet.
Nitasema ya kwamba idara ya Mungu ina kazi mingi sana. Ministry ya Mungu ina kazi mingi sana. Ndio maana unapatanga kanisa kuna waibaji, kuna mhubiri, kuna walimu wa watoto, kuna usher, kuna deacon. Hao wote wanafanya kazi ya Mungu, lakini kwa idara tofauti tofauti.
Ya Mungu.
Mimi ambacho naweza sema tu, Mungu idara ambayo atataka kuniweka, Mungu mahali ambapo ataona ni pazuri nifanye kazi, sina budi mimi, hata akisema nikuwe deacon, akisema nifanye aje, akisema nikuwe reverend, akisema nikuwe pastor, mimi bora ni kazi ya Mungu. Sababu huyo tu ni yeye baba, baba ni baba, nimebaki na yeye.
Kweli kweli. Hiyo kipawa ndiye amekupea hiyo kipawa.
Naam.
Sasa naona tukuelekea kumalizia interview yetu.
Yes sir.
Sikuwa na maswali mingi, lakini machache umenijibu vizuri na tukaelewa Elvis ni nani.
Naam. Kama kuna ile yenye sijajibu vizuri pia unisamehe.
Sasa hakuna yenye hujajibu vizuri, lakini sasa ya mwisho ndio hii.
Yes sir.
Elvis, Mtume Elvis ako na familia, ameoa. Najua ni swali personal.
Kuoa. Kuoa sijaoa. Hiyo nayo sijaoa. Wala I can speak before the heavens.
Una mchupa.
Sina mchumba. Sasa sina mchumba. Na si ati siwezi taka kuwa ati hivyo. Lakini kila kitu na wakati wake.
Kweli.
Na Mungu anakujaka wakati ambao unafaa.
Unafaa.
Unafaa. Na mke mwema na bwana mwema kutoka juu mbinguni.
Kweli kweli.
Nikisema ni kuchagua, hata ibada ama upako ambao uko ndani yangu utapotea. So ile wakati atakuja na akuje tu, mimi nitasema iko sawa. Mungu akisema,
Utamkaribisha nyumbani.
nitamwambia kuja tu tukae.
Nimeshukuru sana.
Naam.
Sasa na kama interview yetu imeisha, lakini sasa nitaambia wale wafans wangu.
Yes sir.
Tumesema channel ni mpya. Na ningeomba tu ushauri wenu. Mniambie tutafaa tupitie njia gani. Mniambie hapo kwa comment section. Tutafaa tu interview nani next. Na wengi mtaniambia tuite nani. Juu Senior Dave ametupea studio yake. Amesema kabla upate nafasi na nguvu ya kutoka kule nje kwa street, unatumia na studio yangu. So hapo kwa comment section mniambie tuite nani hapa tuminterview. Na tulisema pale ulipo kupatana channel ni Uncle Cyrus. Uncle Cyrus ile ya Uncle. UNCLE Cyrus CYRUS. Ukisubscribe, ulike, mshare na ucomment, tashukuru sana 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 sana. Na Mungu awabariki na watendee mema.